Public Conception. Gin Man is here.
Msanii huyu unayemwona hapa anaweza kuwa familia kupitia masikio na macho yako kwa muziki ambao amekuwa akiufanya, hasa baada ya kuzingatiwa miaka hivi karibuni tangu mwaka 2019 iachie albamu yake ya tatu ambayo naweza kusema hili ilikuwa ni tobo kwa kufanya kwake vizuri kimataifa, na albamu hiyo inaitwa Cause I Love You. Anaitwa Lizzo, ana umri wa miaka 35. Tuna ID ambayo imeweza kumfanya kuwa na umaarufu mkubwa sana ni namna ambavyo aliweza kujikubali kwa umbo lake, yani ni mnene sawa, lakini hakusita kwa muonekano huo kutokujipa push na kufanya makubwa sana upande wa muziki, ikiwemo kutop up kwenye chati kubwa za kimuziki na hata kuwa nominated kwenye tuzo kubwa ulimwenguni zikiwemo za Grammy. Sasa siku zote tumekwisha kuzoea watu kisha kupata umaarufu, basi utaona wanajaribu maybe kujipim, kubadilisha maumbo na kukaa namna ambavyo inakuwa ni sex kwa ajili tu ya kuwafurahisha watazamaji, lakini kwa Lizzo amekuwa ni tofauti, kwani kupitia mwili huu ameweza kupata gigs kubwa sana hasa za mavazi ya watu ambao wanaonekana kuwa ni wanene kwa stage, na huko ndiko ambako amekuwa akitengeneza pesa ndefu, licha kuwa tangu umaarufu wake kuna watu ambao wamekuwa hawavutiwi naye hasa kwa muonekano una kumtusi, kumsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii, na hata sometimes anapokuwa ametokea kwenye matamasha ya kimuziki, wengi ambacho kilikuwa kinawachukiza ni namna ambavyo alikuwa akijiacha nusu mtupu, yani kama ambavyo tumekusha kuzoea kwa wasanii wengine. Sasa yeye kwa umbo lake hili naye pia kwa kujiamini alikuwa akijiacha hivyo, so asilimia kubwa sana mashabiki walikuwa wakiandika maneno mabaya ambayo hivi sasa ameamua kuchukua reaction. Siku ya jana kupitia kwenye ukurasa kwa Instagram, msanii huyo Lizzo ambaye ni mkali upande wa pop music, lakini pia profile yake inamtem kama singer na pia rapper, ametangaza rasmi kuwa ameachana muziki, yani ameacha kufanya muziki, na hii ni kutokana na kuchoshwa na maneno makali ambayo amekuwa akiambiwa na kuandikiwa kwenye mitandao ya kijamii. Aliandika hivi: nimechoshwa kwa kusemwa vibaya na kila mmoja kwenye maisha yangu kwenye mitandao ya kijamii. Kile ambacho nilikuwa nahitaji kukifanya ni kufanya tu muziki na kuwafanya watu kuwa na furaha kubwa na kuisaidia jamii ulimwenguni kote kwa kuifanya kuwa bora tofauti na vile ambavyo nilikuta. Lakini nimegundua dunia hii hainihitaji mimi kwa mmojawapo. Nimechoshwa kwa udanganyifu na yote mabaya ambayo yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na mimi, na mambo haya yakizidi kuchukua nafasi kila kukicha, huku nikifanywa kama kituko, na yote ya yote ama kubwa zaidi ni namna ambavyo ninaonekana, kimaanisha sasa muonekano wake, na kuweka wazi kuwa jinsi ambavyo alivyo ni tofauti na vile ambavyo watu wengi wameweza kumchukulia bila kutambua yeye ni nani na kulichafua jina lake. So hiki ndicho ambacho ameandika na kumaliza tu kwa kusema kwamba sipo hapa kwa ajili ya hilo, I quit, yani kuwa nimeacha, yani kwamba ameachana rasmi na muziki. Sasa hiyo ni taarifa ambayo alishare moja kwa moja, yani statement, ndicho kwamba baada ya kushare kwenye ukurasa kwa Instagram hakuandika chochote tu, comments za mashabiki kila mmoja ameweza kusema la kwake, wengi wakisema kwamba tunakupenda, wengine pia wakiguswa na hiki ambacho ameweza kukisema. Na hii ni kwa mara ya kwanza kueleza hii situation, namna ambavyo ameweza kuchukua nafasi kwa muda mrefu, lakini kwa sasa kwa kufunguka haya na ufahamu tu licha kwamba kwa mwaka 2019 ndio alianza kuzingatiwa zaidi hasa kwa kufanya vizuri. Msanii huyu ameanza kujihusisha na muziki tangu miaka 2011, lakini imechukua muda kidogo kutoboa. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.